Nibalansia mic kidogo. Shemela. Pambana mwanaume wewe. DJ twenzetu tunaianzisha. Mimi sijuagi kuongea, mimi najua kuimba, kwa hiyo mtanisamee sana. Niko hapa kwa sababu ya, alafu nitawaambia kinachoendelea. Rudi kule kule tulipoanzia mwanzo. Unajua dakika 10 ni chache kwangu.
Ilikuwa ni siku tarehe 7 mwezi wa 7
Bigambo, Bigambo DJ, twende haraka haraka Bigambo.
mida ya saa 11 jioni.
Bigambo. Shemela. Wewe.
Ale sale malo sale shemela ya mama yake, shemela ya mama yake,
Tuimbe wote, sema.
shemela ya mama yake,
Sijasikia, sema wahitimu wote sema.
shemela ya mama yake,
Sijasikia, sema, sema.
ne ya mama ya sema ya mama yake.
Acha niwape stori ya maisha yangu. Nikiwa mtoto mdogo, nikiwa shuleni, barua ilifika kuja kuisoma nyumbani nahitajika. Ile nafika watu nyumba nyumbani wameizunguka. Namtazama baba usoni na chozi linamtoka. Kuingia chumbani kumbe mama kipenzi ashanitoka. Nililia, nililia sana. Ila usilolijua ni usiku wa giza, ndo maneno ya wahenga. Usilolijua ni usiku wa giza, ni maneno ya wahenga. Ndani ya miezi 6 maisha yakabadilika. Naye baba kwa kazi yake, Mola kwa mapenzi yake, naye baba katoweka. Nilibaki nazo mali nazo, nikadhulumiwa na ndugu na jamaa, na kesi mahakamani, rushwa ilitolewa, nililia sana. Nikamini yatima tunaga thamani. Elimu yangu ya elimu, ndoto ya elimu yangu ikaishia njia panda, kaija kujunwa na Ndama Sekondari mama, kaija kujunwa na mkuu wa shule Tumaini, kaija kujunwa na Kombucha, walonishika mkono wakaninyanyua, walonipa fimbo ili niweze tembelea. Makofi kwao. Hivyo kama bado nao wazazi, aise soma sana. Hivyo kama bado nao wazazi, leo soma sana. Jitume, soma sana. Binadamu hawana huruma, jina lako litabadilika, utaitwa yatima. Soma sana. Ekyo ulire bigambo, ulire bigambo byange. Hivyo tupendane na tushikamane, sababu kifo kipo. Tule. Hivyo tupendane na tushikamane, sababu kifo kipo. Usimdharau mwenzako kwa pesa zako, usimdharau mwenzako kwa uwezo wako, usimdharau yatima kwa upweke wake. Unayemdharau leo, kumbuka siku ya kesho ndiye anayebeba jeneza lako.
Yatima kwa upweke wake, kwa kilio chake. Kumbuka siku ya kesho ndiye anayechimba kaburi lako. Tena tuli bagenzi. Mikono, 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 mikono kwanza. Mikono, mikono, mikono kwanza. Mikono, mikono, mikono kwanza. Kandi iwe mwisikia yanago mwana hayagikutweka na yagiyamu hinywe na muri bagenzi ulirebe. Mikono, mikono, mikono kwanza. Chapa nyingine tuenda, tuna muda, amenipa dakika 10.